Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana msanii Bahati alifunguka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya wasiwasi ambao alikuwa nao kutokana na siku tatu kupita tangu uchaguzi mkuu kufanyika nchini Kenya, na yeye akiwa ni mgombea wa eneo la MATHARE, IEBC kuchelewa kutoa matokeo katika eneo hilo, na yeye mwenyewe kusema kwamba anaamini kabisa yeye ni mshindi na anasubiria tu kutangazwa kama mbunge wa MATHARE. Sasa hii leo taarifa rasmi zimetoka juu ya matokeo ya kiti cha ubunge kwa eneo la MATHARE, ambapo msanii huyu ameshindwa, ambapo amepata kura 8166 pekee, na mtu ambaye ameshinda kiti cha ubunge sasa kwenye eneo hilo ni Anton Oluoch kupitia ODM, ambaye yeye amepata kura 28,098, huku mtu wa pili akiwa ni Ojiwa, huyu alipata kura 16,912 na msanii Bahati akishika nafasi ya tatu kwa kura 8166. Haya ndio matokeo ambayo yameweza kuwashangaza watu wengi kutokana kwamba expectation za msanii huyu kushinda eneo hilo lilikuwa ni kubwa sana, na ufahamu tu Anton Oluoch kupitia ODM alikuwa tayari ni mbunge katika eneo hilo, so alikuwa anakitetea kiti chake na imekuwa hivyo kuibuka mshindi kama mbunge kuiwakilisha MATHARE bungeni. Sasa baada ya msanii Bahati kutangazwa kuwa ameshindwa, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii mwenzake Willy Paul Msafi amempongeza aliyeshinda kwenye kiti cha ubunge huko MATHARE, ama aliyekuwa akipambana na msanii Bahati, ambapo aliposti picha hizi mbili za wabunge hao wawili, Jalango pamoja na Oluoch, ambapo aliandika hivi: ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza marafiki zangu wawili. Wa kwanza, hongera sana Anton Oluoch kwa kushinda MATHARE. Wewe ndiye mtu sahihi ambaye watu wa MATHARE walikuwa wanakuhitaji na umefanya kazi yako nzuri ya kukitetea kiti chako cha ubunge, na hiki sio kitu rahisi sana. Endelea kufanya hivyo. MATHARE ni nyumbani na nina imani ipo katika mikono salama kupitia wewe. Kitu cha pili, nampongeza Jalango. Wewe ni mtu ambaye una inspire watu wengi sana, unaniinspire na mimi pia, na ipeleke Lang'ata katika hatua nyingine kabisa ya kimaendeleo. Ni hayo tu kwa sasa. God bless Kenya. Haya ni maneno ya msanii Willy Paul kwa kuwapongeza watu hao wawili ambao amedai kwamba ni marafiki zake wakubwa, na kama nilivyokuambia ni msanii, na huenda maybe angempa maybe pole msanii mwenzake na rafiki yake Bahati, lakini ajua hivyo. Sasa nataka kusikia hiki ambacho alikisema msanii Bahati baada ya kutangazwa kuwa ameshindwa na kushika nafasi ya tatu kwenye kinyang'anyiro hicho cha ubunge kwa eneo la MATHARE. Hii hapa ni SNS Mini.
Naweza sema glory to God for just being faithful. It has been a fight. Hata kufika tu kwa ballot itself, for me it's a big achievement and a big mileage. And because this is one thing that they said that it will not happen. And it's just the beginning, yeah, of great things. I'm happy.